Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hey, bakosha. Chato oye! Sasa tunyoshe mikono basi tuonane. Nyosha mikono, nyosha mikono, nyosha mikono. Narudia kusema, kama umekaa na baba hapo pembeni hanyoshi mkono, ujue bado anadaiwa mahari ukweni, mkumbushe akalipe. Chato oye! Baba na mama emiza. Limola. Bayayo ye. Nambuje kamayo. Ulumwifula kukukaya na abana mhala mkalalaga kuntuku nulukuwandijo. Ya ulukuntuku ulukuntuku sawa. Mli sawa. CCM oye! Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wote mlioko meza kuu, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu zangu wananchi wa Chato, wananchi wa mkoa wa Geita. Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Dotto Biteko, ni mbunge wa jimbo la Bukombe. Lakini vile vile uliniteua nikusaidie kusimamia sekta nyeti ambayo wewe umeamua kuibadilisha mwelekeo wake na kuwa sekta muhimu katika ukuzaji wa uchumi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais, kabla sijawa waziri, mimi nilichaguliwa na wananchi wa Bukombe. Na hapa Mheshimiwa Rais, ninaweza nikapata wakati mgumu baadaye. Naomba unikubalie Mheshimiwa Rais. Viongozi wangu wa chama walioko hapa kutoka Bukombe, Mheshimiwa Rais, biashara ni matangazo, wako hapa mwenyekiti wetu wa chama wilaya ya Bukombe na katibu na mkuu wetu wa wilaya. Sisi kule Bukombe tunamuita mkuu wa wilaya wa mwendo kasi. Mheshimiwa Rais, umetuletea jembe, anachimba mitaro mwenyewe, ukimkuta, na tunaogopa Mheshimiwa Rais, mwili wake mdogo mdogo, inawezekana kabisa akarudi kwao akiwa mdogo mdogo hivyo, kwa sababu anachapa kazi kana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, limesemwa jambo moja hapa. Sisi wananchi wa Bukombe kazi yetu ni kukushukuru kwa sababu mabadiliko makubwa yaliyotokea Bukombe hatukuwahi kuyaona kwa muda mrefu. Ile barabara aliyoizungumza Mheshimiwa Bukwimba ya kutoka Katoro kupita Lulembela kwenda Ushirombo, Mheshimiwa Rais, serikali yako tayari imekwisha kuichukua na kwenye bajeti ya mwaka huu imeingia, inaanza kufanywa usanifu. Tunakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa Rais, iko miradi mingi kwenye elimu na zile barabara za kilomita 5 ulizotuahidi pale mji wa Ushirombo tayari zimekwisha kuanza kujengwa. Wananchi wa Bukombe wanakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, ukisimama Chato usiongee madini hutaeleweka. Na wewe Mheshimiwa Rais umekuwa kinara wa kusimamia madini haya. Wananchi wa Tanzania wamekuwa mashahidi. Sekta hii kwa miaka mingi ilikuwa inanufaisha wageni. Waliokuwa wanachimba ni wageni, waliokuwa wanafanya biashara ya madini ni wageni, hata mabroka wa kwenda kununua madini kwenye migodi midogo midogo walikuwa wageni. Mheshimiwa Rais, toka umeingia umefanya marekebisho makubwa ya kuhakikisha kwamba madini haya sasa yanakuwa mali ya Watanzania na muhimu sana Watanzania wenyewe wanashiriki kwenye uchumi huo. Mheshimiwa Rais, jana nilikuwa Mwakitolyo, eneo ambalo wewe mwenyewe uliagiza litolewe kwa wachimbaji wadogo. Tumewapa leseni zaidi ya 20. Wamenituma nikuambie wanakushukuru sana kwa wema wako huo, na wanaomba Mheshimiwa Rais kwanza waende wakuone tu, hata wakuambie asante, umewafanyia jambo ambalo toka uhuru hawakuwahi kuliona, wameliona kwenye kipindi hiki cha utawala wako. Mheshimiwa Rais, leo ninavyosimama hapa niwaombe Watanzania wote wachimbaji wa madini, sisi tulikutana na Mheshimiwa Rais Dar es Salaam, tukaenda na maombi mbalimbali kwa Mheshimiwa Rais. Utitiri wa kodi ulikuwa kero kwenu, masoko hayakuwepo, mlikuwa mnaona kero, na wakati mwingine kulikuwa na urasimu wa utolewaji wa leseni, na watu wenye fedha peke yao ndio waliokuwa wanapewa leseni. Mkamwomba Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais na yeye akatuelekeza sisi aliyotuteua kumsaidia kwenye sekta ya madini. Mabadiliko makubwa yamefanyika. Mheshimiwa Rais kwa hati ya dharura Akapeleka mswada bungeni wa kurekebisha sheria ili sheria ile iweze kuwapunguzieni kodi ninyi wachimbaji wadogo wa Tanzania. 5% akaiondoa ya withholding tax, akaondoa 18% ya vati, na zaidi sana akatuelekeza tujenge masoko kila mkoa. Nafurahi Mheshimiwa Rais, kazi zote zimefanyika, masoko yako kila mahali, kodi ulizosema zifutwe zimefutwa, na maeneo yote ambayo ulikuwa umeelekeza Mheshimiwa Rais yamekaliwa na watu ambao tena hawako ndani ya nchi, wanasubiri wachimbaji wadogo wagundue waondolewe. Zaidi ya leseni 33,000 Mheshimiwa Rais tumezifuta kwa maelekezo yako, na tunasubiri kibali chako Mheshimiwa Rais tuanze kuzigawa kwa wachimbaji wadogo wadogo kama ulivyoelekeza. Tunatamani Mheshimiwa Rais, miaka yako ya uongozi wa Tanzania wabadilishe maisha yao kupitia madini. Madini haya ni mengi, ni aibu Mheshimiwa Rais kuyaona madini haya yananufaisha nchi nyingine kuliko nchi yetu. Wewe Mheshimiwa Rais umeamua kufunga breki, tutazamane, tuangaliane, na kila mwenye nia njema ya kuwekeza ndani ya nchi hii Mheshimiwa Rais wewe unamkaribisha. Lakini yeyote anayeamini kwamba yeye anaweza kuja kwenye nchi hii akavuna rasilimali akatuacha na umaskini wetu, hizo zilipendwa kwenye serikali yako, na sisi tunakuunga mkono Mheshimiwa Rais, tunakuombea Mheshimiwa Rais, na Watanzania wote kila ninakopita kwenye sekta ya madini wanafurahi na wanakuombea, wanatamani Mheshimiwa Rais uendelee kuchapa kazi, uwe na afya njema. Lakini Mheshimiwa Rais, Watanzania wote wanalaani kwa nguvu zote wale wachache wanaotorosha madini, linatukera na wewe Mheshimiwa Rais linakukera sana. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, nimesimama hapa ni waombe Watanzania wenzangu. Rais ameonyesha mapenzi yetu kwetu. Hakuna heshima yoyote unayoipata kuibia nchi yako ukapeleka nchi ya watu wengine. Mimi hapa naposimama nchi nyingine zinatuheshimu. Mheshimiwa Rais ana mialiko mingi ya mataifa mbalimbali, wanataka aende tu akaseme neno kwa namna anavyosimamia madini ya nchi hii. Sisi huku ndani anatokea mtu anatuibia tena, anatupelekea madini yetu nje ya nchi. Naomba tuungane, tuwapinge wote wanaotorosha madini na tuyasimamie wote. Ninafurahi kwamba Mheshimiwa Rais toka amefanya mageuzi mahali ambako usimamizi wa madini ulikuwa umeshindikana, nenda kaangalie Mererani, leo mapato yameongezeka. Nenda kaangalie Geita, mapato yameongezeka. Nenda kaangalie Chunya, Kahama, Tabora, Kagera, kote mapato yameongezeka. Tulikuwa tunakusanya bilioni 190 peke yake kabla ya Mheshimiwa Rais Magufuli kuingia. Leo tunakusanya bilioni 350 kutoka kwenye madini, na inshallah mwaka huu kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais tutafikisha bilioni 470. Mheshimiwa Rais, Mungu akulipe. Watanzania hawa watakuwa mashahidi na wala hutakuwa na kazi nyingi ya kusema maneno, vitendo vinajionyesha. Hapa Chato, waulize wananchi wa Chato, zamani walikuwa wanafukuzwa, leo mnafukuzwa tena? Yombakishi bakosha wigo ntemi, leo mnafukuzwa tena? Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, tutaendelea kuwapatia maeneo, tutaendelea kuwasimamia. Tunachotaka madini haya yabadilishe uchumi. Unahitaji fedha za kujenga barabara. Wabunge wamesimama hapa, wanahitaji maji, wanahitaji lami. Vyote hivi vitapatikana kupitia rasilimali zetu. Hatuna baba wala mama mwingine, ni rasilimali zetu tuzitumie kwa ajili ya kubadilisha maisha yetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Chato oye! Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.